Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mtandao wa Twitter kuanzia siku ya jana Alhamis umeanza kuondoa blue ticks kwenye akaunti za watu mashuhuri duniani wakiwemo wanasiasa, wasanii, waandishi wa habari na viongozi mbalimbali wa serikali. Tunafahamu alama ya blue tick katika mtandao wa Twitter imekuwa ikimaanisha kuwa akaunti ya mtumiaji imethibitishwa na mtandao huo. Hatua hii ilianza kuwa sehemu ya mjadala baada ya bwana Elon Musk kununua mtandao wa Twitter kwa dola bilioni 44 mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo baadaye alisema kuwa mtandao huo utaanza kutoza watu kiasi cha dola 8 kwa mwezi ili kuendelea kupata uthibitisho huo wa akaunti zao kwa njia ya blue tick, na kushindwa kufanya hivyo basi kutapoteza uthibitisho huo kwa wale waliokuwa na blue tick kwenye akaunti zao hapo awali. Hatua ya watu mashuhuri kuondolewa uthibitisho wa blue tick imekuwa sehemu ya mjadala kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia siku ya jana, baada ya kuona mastaa mbalimbali wakubwa duniani na hata hapa kwetu nchini wakipoteza blue tick zao, huku swali likibaki kuwa ni kama wamemgomea bwana Elon Musk ajenda hiyo, kwa sababu si kwamba watu hawa mashuhuri wameshindwa kulipia akaunti zao hizo kwa kiasi hicho cha dola 8 ambayo ni sawa na 18,800, tuseme kama 19,000 fulani hivi. Sio kwamba watu hawa wameshindwa, bali tu ni kama wamemgomea. Tukianzia hapa Tanzania, kwa watu maarufu waliopoteza uthibitisho wa blue tick zao, tunakutana na Blue Boy wa Kishua Millard Ayo mwenye followers milioni 2.3 kwenye mtandao wa Twitter, yeye amepoteza. Lakini Sheikh Mansour Diamond Platnumz ambaye ana followers milioni 1.3 naye amepoteza. Alikiba mwenye followers 844,000 amepoteza pia. Harmonize mwenye followers 202,000 naye amepoteza. Idris Sultan ana 1.3 million naye amepoteza. AY Ambwene Yesaya mwenye 634,000 tumeona naye pia amepoteza. Mwana FA Binamu kama kawaida, naibu waziri mwenye followers 747,000 naye amepoteza. Komando Jide 815,000 amepoteza. Hao na wengine pia, bwana Elon Musk ameamua kuchukua blue tick zake. Tukisogea kwa upande wa viongozi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye akaunti yake imebadilika na kuwa tiki ya rangi ya kijivu, ambayo hii inabadilika kwa wale au inakuwa kwa wale viongozi wakubwa wa serikali. So akaunti zao zinabakia kustay ile rangi ya kijivu. Tukitoka nje ya mipaka ya Bongo, akaunti za watu maarufu zilizoondolewa kwenye ufalme wa blue tick, tunakutana na familia ya The Carter, Queen Beyonce naye ameondolewa, lakini pia tunakutana na Burna Boy, Cristiano Ronaldo, Davido, Papa Francis na wengineo, nao wamechezea panga la Elon Musk. Kwa upande wa makampuni makubwa duniani kama vile Adidas, Puma au makampuni yoyote makubwa duniani ambayo yana impact kubwa kwenye jamii, wao watatakiwa walipe dola 1,000 kwa mwezi ili wapate uthibitisho huo, lakini wao hawatakuwa kwenye zile tick za blue au za kijivu, wao watasimama katika ile gold tick. So tuone, let's see huu mchongo utaishia wapi. Nadhani kama watu wameamua kumgomea hivi bwana Elon Musk, na kama watu maarufu wataendelea kusimama katika msimamo huu, basi inawezekana hapo baadaye huenda akabadilisha mawazo yake na watu wakarudi kule kule mwanzoni. So mimi naitwa Mathias TZA, endelea kukaa hapa. Hizi ni updates kutoka Ayo TV.